Unajua tena sisi kwetu tumezaliwa wawili. Sana sana baba yetu ndo anayetupenda, sawa?
Mhm.
Sasa nimepokea malalamishi toka huko sana sana kwa upande wa baba. Sawa?
Yeah.
Nasikia baba analalamika sana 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 kuhusu kijana fulani anaitwa Edwin. Hebu kwanza naomba uniambie wewe kama wewe mdogo wangu. Najua wewe unaweza ukaniambia chochote unachokihisi. Sawa, naomba unielekeze. Edwin ni nani maishani mwako na mnahusiana vipi labda na huyo kijana ambaye anaitwa Edwin?
Kaka, naomba unisikize kwa makini.
Mhm.
Tena naomba unielewe.
Aha.
Sawa? Yaani mimi nikafikiria na nikawaza nikajua umenitia kitu yaani cha msingi kabisa. Kumbe kitu ni cha upumbavu kama hichi.
Hapana, hata kama sikiliza.
Hivi wewe Edwin amewakosea nini? Kuna kitu kaibia humu ndani mwenu?
Sasa mdogo wangu nisikilize. Wewe ni mdogo wangu, mimi nakuuliza, nimekuuliza kiroho safi. Sasa unaenda juu vya nini sasa?
Sasa njoo niwaambie.
Nini?
Haya mambo yenu na babako nishayachoka.
Aha.
Kwanza msinipangie, mwesha kuwa mtu mzima. Eh? Wewe nilikupangia kumpenda Halima?
Sasa ushakuwa mtu mzima. Haya.
Nilikupangia kumpenda Asha? Mm? Au akina Angel akina nani nishakupangia?
Sasa mdogo wangu sikiliza, hayo yote ya nini sasa?
Ah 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 ah.
Hayo yote ya nini? Hebu kaa kwanza, kaa.
Siwezi. Sawa eh? Kama ndio mlijadili na mzee wako jana usiku kutazama mkamjadili Edwin, mkome.
Sasa sikiliza. Sasa wewe mdogo wangu, hebu tulia. Nielewe mimi nayekwambia. Mimi ni kaka yako, sawa? Hebu kaa chini kwanza, kaa chini.
Eh.
Nisiwe naongea na unasimama. Nitakuja kukuzaba makofi sasa hivi, sawa? Tena kaa utulie unisikilize ninachokiongea, sawa? Mimi nilikuwa nasikia baba analalamika sana, nikahisi labda anakuonea, kumbe ndio ulivyo hivyo. Hebu tulia nisikilize. Sasa hebu nielekeze. Edwin ni nani?
Mshaanza. Humu ndani mshaanza. Hivi Edwin kafanyia nini? Amalia chenu humu ndani?
Mimi sijakuuliza kwa ubaya.
Amachukua chenu humu ndani?
Hapana.
Ehe, unataka kumjadili ni wa nini? Nashangaa kuja kunipangia mimi. Jamani, simniache na mambo yangu. Huyo Edwin si nimempenda mimi kwa moyo wangu.
Sawa, umempenda wewe, lakini mdogo wangu umezidi.
Sasa
Kazi ufanye nyumbani, yani kila kitu ufanye, yani muda wote Edwin Edwin. Muda wote mnaenda kutembea. Haya sasa shule ushaacha mdogo wangu.
Aya. Hizo kazi za nyumbani na nyinyi mna mikono.
Mpaka.
Tuongee basi.
Shwari.
Poa, ishi.
Kama kawa.
Poa. Niambie. Safi. Nakusikiliza.
Nishakwambia kitu kimoja. Bwana Edwin, si unanielewa?
Nakusikia.
Sote ni wanaume. Sitaki tufike mbali. Sitaki tufike sehemu tukosane mimi na wewe. Ila nataka nikwambie kitu kimoja. Naomba uachane na Colin.
Kolini, we chizi eh? Chizi eh?
Unaweza kuniita chizi, lakini nataka nikwambie kwamba naomba uachane na Colin.
Ah, ngoja kwanza. Hiyo ngumu kwangu. Impossible, yani haiwezekani.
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 Haiwezekani. Nilikuja kiutakatifu nikwambie tunaomba uachane. Ila kwa vile umesema haiwezekani kakaangu, si ndio? Haiwezekani kwa sababu wewe unajijua ni nani. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba usipoachana na Colin basi bora utafute dunia nyingine ya kuishi.
Hainiingia akilini.
Hakuingia akilini.
Hainiingia akilini. Sikia. Wewe kama mbabe na mimi mbabe vile vile. Wewe siangalii mwili wa mtu.
Kitu kimoja, naomba uachane na Colin.
Sawa, huwezi ukanitisha kwa lolote. Ila tu kikubwa siachani na Kolini kwa sababu Kolini hujajua nimetoka naye wapi.
Basi kama hutaki kuachana na Colin basi tafuta dunia nyingine ya kuishi.
Impossible.
Sio hapo.
Haiwezekani.
Impossible, si ndio?
Ah, kabisa kabisa.
Okay. Wewe si mbabe, wewe nenda.
Hapo haina shida.
Utajua tu.
Haina shida.
Eh.
Poa.
Unajua Kaderiki?
Naam ndugu.
Kiukweli ibada ya Jumapili ilikuwa nzuri sana.
Hakika mimi mwenyewe ilinigusa sana.
Na nilipenda hata kaka Edwin awepo. Kaka Edwin angekuwepo angejifunza kitu.
Hakika.
Kwa sababu somo alilolitoa mchungaji lilikuwa lina mafunzo ndani yake ya kumhusu kaka Edwin.
Tumuombee Mungu Edwin siku moja aokoke.
Lakini brother Derek, kuna kitu kimoja mimi kinanichanganya sana akili. Hivi nyie mnamchukuliaje kaka Edwin humo ndani?
Mwenyewe sielewi vitu vyake vya siku hizi. Amebadilika sana.
Blaza wangu, huyu mdogo wangu.
Hello, mambo.
Blaza. Yaani na mawazo. Nachangamka changamka. Dogo. Dogo. Haya bwana. Baby. Utapenda eh? Okay. Chini basi.
Edwin. Edwin. Mbona tunavunjiana heshima ndani? Eh? Si mwanamke, si nani? I don't know. Naomba ndani uondoke kweli. Si nikakuvunjia heshima. Naomba uende.
Edwin,
Mgeni wangu huyu nimekuja naye mimi. Kwa hiyo unaposema ondoke unakosea.
Ndugu wangu. Dada, kama nilivyosema, eh? Naomba uende. Si nikakuvunjia heshima.
ulinileta kunizalilisha au? Kaka, isiwe tatizo. Kutoka mimi nitatoka kwa sababu hapa sio petu. Wewe ni mtu mzima na nakuheshimu tu. Hapa ni kwenu. Mimi nitatoka. Ila Edwin.
Hivi Edwin, nimesikia tabia zako hapa mtaani. Kumbe una wanawake wengi. Kwani uko hivyo lakini? Eh?
Sikia nikwambie Colini. Sikupenda kuwa na wanawake wengi.
Ina maana upendo wangu bado hujauthamini?
Lakini si tulikubaliana kwamba tukae opposite kwanza ili mambo yakae sawa.
Hey.
Nini tatizo?
Sikia Edwin. Tabia yako sijaipenda. Sawa? Sijaipenda tabia yako. Wewe unafikiri mimi siwezi kufanya ujinga huo ufanye kitu kisa ufanye? Kwa heshima na kuheshimu wewe. Leo unakutana na wanawake, kwa hiyo unafikiria kitu kizuri eh? Eh? Wewe badilisha msimamo lakini kwa nini umekuwa hivyo?
Sasa Colini. Ehe, wewe unatakaje? Kwa sababu naona unaongea sana hadi unasahau ulikotoka. Hapo nikikuuliza kwamba ulianza na neno gani umeshasahau. Wewe unatakaje? Twende kwenye starting point moja kwa moja.
Mimi nataka ubadilike. Badilike Edwin. Wanawake wengine sio wazuri, sijui ana magonjwa gani.
Nimelielewa, nitalifanyia kazi. Sawa.
Habari yako Nancy?
Salama za kwako?
Kama kawa.
Karibu.
Fresh, vipi ule mzigo?
Ya, upo.
Upo?
Mhm.
Nipatie basi.
Haya. Poa poa.
Asante. Okay.
Da! Mwenyewe.
Oh, karibu Shem.
Asante Nancy, niambie.
Poa za kwako?
Njema, habari za siku?
Salama tu za siku.
Njema, maendeleo?
Poa poa, niambie.
Safi, naona tumezilana.
Ah, wewe ndio umeadimika.
Maisha, maisha.
Mm.
Changamoto tu.
Eti.
Utafutaji.
Napambana.
Tunapambana tu.
Mhm. Niambie.
Nipe story. Ah, safi tu.
Poa.
Yes. Vipi Colini, umeonana naye?
Hapa katikati.
Ya, jana tu nakuwepo naye.
Mlikuwa naye? Ah. Sasa bwana, hivi unaweza ukaniambia Maki unamfahamu?
Maki.
Maki.
Simfahamu.
Eti.
Kwa nini? Kwani kafanyaje yule Maki?
Sasa ipo hivi. Nikaona kabisa kwamba wewe ndio uko jirani na Korini marafiki. Kuna jamaa ananiambia bwana, naomba uachane na Korini. Si nini, na nilienda kuona naye.
Huyo Maki.
Naomba uachane naye. Sasa nikaanza kujiuliza ni nani? Naye akasema anaitwa Maki. Sasa Maki
Uachane na Korini, yeye ni nani kwa Colin?
niachane na Korini kwa sababu yeye ni mpenzi wake.
Ah?
Sasa nikasema hilo kama ni kweli basi lazima utakuwa unalifahamu.
Kwa kweli Shem, huyo Maki mimi simfahamu. Na ninavyomjua Colin ninamfahamu. Na kama ingekuwa hivyo kwamba ni kweli ana relation na huyo Maki, basi mimi ningefahamu.
Eti?
Umeelewa? Yeah, mimi ningefahamu.
Sawa. Okay, basi.
Na siwezi kukuongopea katika hili.
Haina shida, japo bado mimi hata kuona naye sihitaji, na ndio maana nikaja kwako. Yaani sihitaji hata simu yangu nani apige. Yaani bado sina uhakika nayo mnayozungumza.
No. Yaani hutaki kufanya hivyo kwa sababu gani? Kumbuka kwanza ni wapi umetoka. Kitu kama hichi tu kije kiwafanye myumbe. Mtu tu anainuka kuja kuwavurugia pengine wivu nini nini nini, unajua hivyo. Kwa hiyo cha kufanya wewe kaa chini, tafakari. Ikiwezekana ukutane na Colin mwenyewe tuzungumze. Pia mimi nitakuwepo na nitakusindikiza, tutaenda wote ili tukazungumze kwa pamoja wote hili swala, tujue nani ni nani, nani kweli, nani muongo, tutajua tu.
Aha. Basi hiyo itakuwa ni nzuri zaidi. Mimi naona tufanye tu hivyo.
Yeah.
Lini sasa tuende?
I think kesho nadhani mimi ndo nitakuwa na muda.
Tutakuwa free kesho. Basi haina shida. Nikukimbie tu nikatulie maana si unajua sasa nadhani kesho hiyo.
Eti. Eti. Haya poa, salimie huko.
Aya, tutawasiliana tu.
Haya poa, bye.
Aya.
Mpenzi. Shemu alikuja dukani kwangu jana akaniambia kwamba kuna kijana anaitwa Maki amempigia simu akidai kwamba huyo Maki ni mpenzi wako. Kwa hiyo anamwambia aachane na wewe. Mimi nikamwahidi kwamba itabidi sasa tukutafute wewe mwenyewe muhusika, utupe majibu tujue Maki ni nani.
Mimi nilimkatalia Maki, mimi simjui. Na huyu hapa si mgeni katika familia yetu. Anamjua jinsi babangu jinsi alivyo, kakangu jinsi alivyo. Nilimwambia ule tu mchezo tu kalitengenezwa. Ule mchezo kama haipo darasa.
Ipo, mchezo ipo.
Sikia nikwambie. Una uhakika na unalolizungumza?
Mimi na uhakika nalo, siwezi nikakudanganya. Maki mimi simjui, mbona sio kukatalia? Nicho kwa kuongea hilo swala.
Tatizo unaongea sana, sawa? Haiwezekani mtu from nowhere humjui, hakujui. Anakuja anaanza anaanzia wapi? Anaongea vitu kama hivyo. Sijui achana na polisi ameajuilia wapi? Jina lako amelijulia wapi? Yes. Hilo mbona haliwezekani? Tusicomplicate mambo. Sawa?
Shem, sikia. Mimi labda kitu ninachoona hapa ni kitu cha kwanza kwanza nyinyi muwe na amani. Sawa. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, umweke mwenzako awe sawa, mwe kitu kimoja ili mjue Maki ni nani.
Sawa.
Ila msihangaike, sawa? Mimi nitajua nafanyaje shehe.
Okay.
Sawa?
Msikilize kwanza mwenzie kitu gani anataka kukuambia.
Hivi I'm sorry, please forgive me kama nimekukwaza. Ile in short Maki simjui. So kama utafanya utafiti, fanya tu utafiti na uchunguzi. Kama nimekwaza mpenzi wangu, naomba nisamehe. Tuwe na amani.
Okay. Tutajua tu, tutajua inakuwaje. Sawa?
Sawa.
Shem. Sasa
I'm happy.
Thanks, sister.
Shem, nashukuru.
Shemera. Poa.
Tutawasiliana tu.
Haya.
Poa.
Poa, msalimie mami.
Bye bye. Bye poa.
Poa.
Halo. Colin. Ah, upo nyumbani? Ah. Sawa, mimi napita sasa hivi hapo napita. Naona nimwambia kwamba nitafutie mteja, kuna gari moja alikuwa anaipushi. Ah, poa poa. Poa, maana blaza ameshaondoka tayari. Kwa hiyo kila kitu kimekaa sawa yani. Ah, poa, basi napita hapo sasa hivi napita. Ah, poa. Uko wapi? Njoo mara moja basi, mimi nishafika. Haya poa, nakusubiri. Maana leo ndo siku ya pili basi tumuone huyo mzee. Haya poa, haina shida. Poa. Ah.
Niambie bwana mdogo.
Da, safi bwana. Leo ndo siku ya pili. Nikasema tumuone huyo mzee.
Yeah.
Nikasema tumuone mara moja. Si unajua tena?
Ni kweli kabisa.
Poa poa. Basi tunaweza wewe?
Wewe ni mcheki.
Aha, poa. Hata mimi nafurahi. Kwa sababu bwana unajua tuishakaribishana. Kwa sababu jogoo wa kuchorwa huwa hawiki. Hata wakati wa mapambazuko hawiki.
Sasa baby, vipi wewe ni baridi?
Kawaida si unajua tena?
Mm.
Ah. Yaani kawaida tutalala, cha msingi kesho tuangalie sehemu yoyote ya jirani kama tutapata hifadhi.
Sogea basi tuweke hapa.
Ah?
Tuweke hapa.
Kwa nachochea moto.
Jamani, si moto unawaka. Tukae.
Aisee. Kama kawaida yako. Au. Ehe.
Baby. Fresh tu.
Eti.
Mm.
Basi inapendeza. Inapendeza yote maisha.
Sasa baby, kesho tutaelekea wapi?
Kijijini tutaomba hifadhi sehemu yoyote tutaishi.
Utamwomba nani? Kijana unamfahamu nani?
Kila kitu kina mwanzo wa kufahamiana tu. Ni shida tu, shida zitatufanya tupate watu tukafahamiana nao. Mambo yataenda.
Alafu Edu unanifurahisha ujue.
Mimi je?
Mwandiko kwenye daftari la msiba, uongo? Shukrani. Nikunawishe na wewe basi.
Usijali kula.
Tena?
Karibu mama.
Asante, ni heshima kula huku nimevaa kofia. Nitoe.
Toa tu maana uko uko shambani bado.
Aise, tuendelee tu.
Au una vinyongo umekuja navyo?
Ah, hamna tu. We, ishia hapo.
Na wewe.
Acha. Ndio ninachokupendea. Mambo yetu haya.
Ah, si. Aya, kula basi.
Da, se. Leo mboga majani vipi?
Mboga majani mbona vipi kushuka kule bondeni kwanza kuzichuma?
Mlenda?
Mangu na yeye mlenda hata uchoki.
Da.
Tumekula jana jamani, tena na leo.
Hauchoshi ule.
Na mimi unanichosha jamani.
Halo. Matati. Niko njiani bwana, baskeli imenipatia pancha. Sina jinsi, niko na shemeji yako. Njoo na toroli lako hilo bwana, unisaidie mara moja tumpeleke nani shemeji yako nani hospitali. Niazime toroli hilo mara moja tukokote wao. Alafu naomba unisaidie bwana, hivi nimesahau viatu vyangu.
Karibu.
Dokta.
Oh, karibu.
Da, nashukuru sana. Dokta.
Naam.
Pole na kazi.
Asante bwana, pole na wewe.
Nashukuru sana dokta, nashukuru sana.
Karibu sana mister.
Da, asante sana. Ndio nilikuwa nimeleta mgonjwa wangu hapo.
Okay. Bwana, mgonjwa wako inaonekana ana tatizo kidogo la njia ya uzazi.
Mgonjwa wangu.
Ndio. Kwa hiyo inabidi sasa hapa inatakiwa afanyiwe operation. Na hicho kitendo yani sio cha kujifikiria sana, kwa sababu hapa unaweza kumpoteza mama na mtoto.
Dokta, na wakati mgumu sana, afu huku kijijini, yani niko ugenini na nikuja kimatatizo, kwa hiyo sijajua.
Unajua swala la operation halina ugeni wala nini. Yaani inatakiwa afanyiwe operation kuokoa mama, la sivyo utamkosa mama, utamkosa mtoto. Na hapa inatakiwa gharama za operation kama 150,000.
Ai. Dokta, yani sijui hata hiyo pesa nitaipataje kwa sababu ukiangalia nina wakati mgumu, niko kijijini afu nimekuja kimatatizo dokta.
Unajua swala la operation halina ugeni wala nini. Yaani inatakiwa afanyiwe operation kuokoa mama, la sivyo utamkosa mama, utamkosa mtoto.
Okay.
Naomba fanya hivyo bwana kwa ajili ya kumsaidia mama na mtoto.
Sawa dokta, nimekuelewa.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Pole sana.
Basi wacha nisipoteze muda nikaendelee kuhangaikia.
Okay.
Asante sana dokta.
Asante.
Aya.
Kama kuna mtu mwingine hapo naomba uniitie hapo.
Aya, haina shida, haina shida. Aisee, baba. Dokta anasemaje basi sasa? Hapa inatakiwa ipatikane kama 150,000. Sababu anasema kwamba kuna tatizo kidogo kwa mgonjwa inabidi afanye operation. Hiyo 150,000 kwa kuitoa ndugu yangu. Nipiga akili sana lakini
Hebu cha msingi ni kwamba ni kukaza moyo. Twende tukaangalie tunapata wapi hiyo hela turudi, kwa sababu hii ni hospitali. Hauwezi kumtibu mgonjwa bure. Si unajua? Twende tuangalie tunapata wapi hiyo hela tuje tumtibu.
ni kweli. Sawa sawa, haina shida. Dokta, nimezunguka, nimehangaika, nimepata pesa nusu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba uipokee wakati mnaendelea matibabu, mimi nikaendelea kuwatafutia pesa yenu iliyobaki.
Mr. Edwin, nenda kajitahidi, ukiipata yote ilete tufanye kazi. Eh?
Haina shida dokta, nimekuelewa.
Okay, naomba jitahidi bwana.
Sawa, haina shida. Bwana Matatu. I say, nimeongea na yule dokta bwana, amekataa kupokea hela nusu. Kwa hiyo mpaka dakika hii nimejumua mayai hapa. Nipo na nani? Hivi nimechemsha ndo nataka nizungushe zungushe walau nipate hata nani kidogo. Ndo hivyo amekataa yule dokta kunisaidia. Nitafanyeje sasa? Eh? Sina jinsi, sina jinsi.
Kaka. Kaka.
Ngoja kwanza kidogo nakupigia.
Samahani kaka. Samahani kaka. Nilikuwa na shida, nimetoka mjini huko sasa nimeona nisalimie kijijini.
Ndio.
Sasa katika kupita pita nimepotea nyumba ya babu yangu.
Ya mzee.
Kama unaweza kumfahamu anaitwa Mzee Kazimoto.
Da, hapana, mimi simfahamu. Labda nenda utajaribu kuulizia ulizia huko chini, utampata tu.
Samahani kaka, basi nisaidie kwa tatizo lingine tena la pili. Samahani kwa usumbufu.
Haina shida.
Naomba nitumie kwa simu yako niwapigie basi hata wakina anko pale nyumbani.
Aha, namba unayo?
Nimeishika kichwani namba.
Sawa sawa.
Asante. Kwa sababu watu wengine wangejua labda mimi muuni.
Kweli kabisa.
Kweli. Halo. Nimefika huku lakini sasa mwenyeji wangu hata mmoja simuoni, kwa hiyo nimefika sehemu fulani njiani nikakutana na mtu ndo akaniazima simu yake hapa.
Angalia salio hilo. Mimi mwenyewe na matatizo ndugu yangu.
Mjomba, nimefika kwa babu huku bana, nimepotea hadi kupotea walivyojenga. Yaani kuna nyumba nyingi yani.
Nyumba nyingi ila angalia vocha ndugu yangu.
Yaani ni msamaria mwema mmoja tu amenisaidia kutumia hii simu. Sasa sielewi ndo wakuta wapi hao watu.
Oya.
Yaani ninavyoona huku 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 kote huku.
Wewe una ha! Mama. Kuna mwizi! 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 Mwizi!
Vipi dogo?
Da, safi tu mzee wangu.
Ndio, unaonaje zaidi hali yako?
Da, afadhali kidogo. Hapa niko wapi?
Hapa huko nyumbani kwangu, bahati mbaya nilitoka safari zangu katika shughuli yako kwangu, nikakupushi na gari pale, nikaamua nikuchukue nikulete nyumbani kwangu nianze kukupa huduma ya kwanza.
I see. Kwa hiyo ulinipushi na gari? Sasa mzee, kipi bora kwamba ungenipeleka hospitali kwa ajili ya huduma iliyokamilika na kuleta nyumbani kwa ajili ya huduma ya kwanza?
Nimeona ni bora zaidi nikulete nyumbani nikuanze kukupa huduma ya kwanza, na vile vile nikamchukua dokta akaanza kushughulikia huduma ya kwanza.
Ah. Nashukuru mzee.
Naam.
Nashukuru. Ah. Ya sasa
Ndio.
nimekumbuka mimi na mgonjwa hospitali.
Sawa.
Na wakati imetokea hilo swala nilikuwa nahangaikia hela ya kupeleka hospitali.
Sawa.
Sasa hiyo hela hiyo mpaka dakika hii ina maana nilivyojitokeza tatizo hili sijajua nitafanyeje. Sababu nadaiwa 170,000 kule. Nitakiwa niipeleke mapema kwa ajili ya matibabu, nina mgonjwa. Muda umekuwa mrefu sasa maana aise.
Hiyo pesa kama shilingi ngapi?
170,000.
Unahitaji kwa leo au unahitaji kwa lini?
Da. Yaani ingewezekana hata leo.
Basi ngoja niingie ndani huko nikuchukulie nipate kukupa.
Ah, nashukuru sana mzee.
Haya sasa.
Nashukuru.
Oh, Mr. Edwin.
Naam.
Vipi? Karibu keti. Pole sana na mihangaiko.
Asante dokta.
Naam.
Pesa yako nimeshaipata yote.
Okay. Tunashukuru bwana kama umeipata, lakini kuna kitu fulani hapa ambacho kimeenda tofauti, inabidi tukubaliane na hali. Ujue katika maisha kuna bahati mbaya zinatokea, umeona, japo hatuziombei, ila kuna bahati mbaya ambazo zinatokea.
Sikuelewi. Bahati mbaya pesa nilishaipata.
Okay.
Pesa nilishaipata dokta.
Okay, na choweza kukwambia kwamba katika kumfanyia huduma mke wako, katika kumfanyia operation, bahati mbaya kapitiliza, ila mtoto yuko hai.
Unasemaje? Dokta.
Ndio hivyo,
Dokta, haiwezekani.
tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kuokoa maisha ya mama na mtoto, lakini kwa bahati mbaya mama ametushinda. Mr. Edwin, ni mipango ya Mungu, lakini inabidi ukubaliane na hali kwa sababu imeshatokea. Hatuwezi tukamrudisha tena, yaani kitu ambacho kimeshatokea.
Dokta, bado hainiingia, yani hainiingia akilini. Yaani hapo.
Kwa hiyo bwana Edwin, kwa hiyo ndio hivyo, hatukuwa na namna.
Asante dokta. Mambo yameisha haribika.
Kivipi?
Colini amefariki.
Wasemaje?
Colini amefariki.
Na mtoto?
Ndio nimefika wananiambia mtoto amepona ila Colini ndio hivyo amefariki. Amefariki Colini.
Pole ndugu yangu. Mimi naamini ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu.
Sasa nitafanyaje kaka, niko ugenini nitafanyaje? Eh? Huku niko kimatatizo eh?
Yaani
Dogo. Dogo. Oi. Dogo. Mimi mtaa karibu bwana. Mambo gani?
Basi. Karibu.
Asante bwana, habari zako?
Hapa kwema bwana, si wewe huko.
Shwari.
Umefika muda mrefu.
Ndio naingia dakika 0 hapo.
Ndio naingia. Karibu sana.
Kwa mtoto anaendeleaje sasa hivi?
Mtoto mwenyewe bado. Bado hivi amesumbua usiku kucha. Alfajiri ndio naona anapata usingizi, nikasema mimi nijiegeshe hapa. Maana anauma.
Ndio maana hata shamba hujaenda.
Shamba kungeendeka kweli. Yaani hata sijaenda. Sijaenda.
Vipi dawa kapata lakini?
Amna, bado hivi nilikuwa nimempa ya kutuliza tu lakini dawa zenyewe bado. Maisha.
Nasikia kama kuna harufu fulani.
Hivi eh?
Kweli bwana, nisije nikaa nimeunguliza humo afu tukakosa mboga. Ngoja niangalie.
Ukizingatia dogo mwenyewe anavyoamka inatakiwa ale.
Kweli kabisa.
Vipi maharage yapo humo ndani?
Blaza. Yaani amechikichia kabisa hivi, nataka nani niangalie mafuta hapo dukani na dagaa tuje walau tukorofishe.
Vipi dogo ameamka?
Ameamka bwana.
Habari yako?
Salama, habari nyumbani?
Vipi huyu kijana nimemkuta?
Yule kijana alikuwepo ametoka dogo ameenda kununua mboga. Dukani. Karibu, karibu ukae.
Hivi? Asante, sina haja kukaa. Hapa huwa anafanya usafi.
Hapo usafi huwa anafanya kwa sababu mara nyingi anakuta hapa moja moja nafagia.
Sasa mbona si mazingira ni machafu? Yaani kama akai mtu alishahama, anachakaza nyumba yangu ovyo. Sasa mwambie mwenye nyumba amekuja, anataka pesa zake za nyumba.
Sasa akirudi nitamwambia.
Nitakaporudi mwambie amesema akirudi haikute pesa, na la si hivyo vyombo vyake vitafidia kodi yangu.
Akija nitamwelekeza.
Alafu natoka mbali. Aisee, mimi huwaga sinaga utani na pesa zangu. Nimemvumilia sana. Sasa mnasisitiza tena, mwambie nimekuja. Nikija sisi tunataka maelezo tena.
Sio akija nitamfikishia basi ujumbe.
Alafu geti lenyewe kanunua koki. Yaani huyu kama mtoto vile.
Ah, nyamaza nyamaza.
Karibu dogo.
Blaza.
Vipi umefika?
Pole. Naona mvua imenifungia huko.
Ah, huko imepiga kinoma.
Imenyesha eh?
Eh.
Nijibanza hapo dukani hapo. I say.
Vipi umekutana na maza fulani anasema mwenye nyumba.
Mwenye nyumba amekuja hapa?
Amekuja hapa kawaka kinoma.
I say. Anasemaje?
Sasa akaniachia maagizo. Kwanza anasema kwamba hapa nyumbani ufanye usafi, usafi ufanye. Pili kadai kwamba unadaiwa si miezi zaidi ya mitatu.
Nyamaza. Chana naye blaza. Ngoja tupike hapa tukorofishe. Halo. Nakuja sasa hivi, sasa hivi nakuja hapo. Naomba uniangalizie na yule mtoto. Mbona kazi imeisha?
Fanya haraka, mimi sija kusikia simu zako.
Haya, nakuja. Karibu dada.
Ndio nishakaribia, ndio maana
Nakusikiliza.
pesa yangu vipi?
Jamani, si ndio nimetoka nahangaika kukutafutia dada.
Haya, naomba.
Bado yani ndo kama hivi nasema kwamba kazi yenyewe tumesha, yani bado hatujapewa hela.
Naihangaikia. Kwa hiyo unataka mimi niamuaje?
Dadangu ndo nakutafutia hela yako.
Yaani wewe ni miezi, hebu fikiria kabisa. Ni miezi mingapi umetulia na hela ya mtu nyumbani? Yaani upo kimya tu. Unaishi kwanza, angalia nyumba yangu jinsi ulivyoichakaza. Yaani huonyeshi kama unaishi hapa nyumbani. Uko kuvumilia ni kuvumilia mara ngapi? Unataka nikulee kama mtoto nilokuzaa?
Ha. Walau hata wiki mbili tu.
Ha, vipi? Unahesabu herufi au?
Wiki mbili tu nakuwa nishaipata.
Yaani kama nikukuvumilia wiki mbili tatu ngapi? Inatosha. Sawa. Lakini sio mbaya. Toshamalizana mimi na wewe. Nadhani mlango wako nimefunga. Vyombo vyako vitafidia kodi yangu.
Eh? Ni binadamu, ni binadamu.
Sasa kulikuwa na faida gani ya mimi kukupangisha?
Dadangu naomba unipe hata wiki mbili walau nikutafutie hela yako.
Yaani hata ingekuwa siku hii isingewezekana.
Ha. Sasa nguo za mtoto hizi mimi nitambadilisha nini dada? Mbona unakuwa una roho ya
Sasa mimi habari za mtoto wako zinanihusu nini bwana?
jaribu kuwa na ubinadamu dadangu.
Kwa hiyo mimi nalala kinyama?
Simaanishi hivyo. Simaanishi hivyo.
Nini?
Saizi fikiria nitaenda wapi?
Utaenda wapi namuuliza nani sasa? Mimi ndo niliyokutoa huko ulikokuwa.
Ha.
Wewe unataka mimi nikuchukue? Wewe mimi nimekuzaa mtoto wangu.
Dada, samahani nifungulie mlango nichukue nguo za mtoto wewe dada wewe.
Hebu uko.
Ha!
Pole sana Edwin.
Nashukuru mapito, si unaelewa tena.
Pole.
Asante, kawaida.
Umepitia mengi sana, pole.
Sana sana sana.
Pole sana.
Lakini siwezi nikaficha, umeona? Yaani mimi chanzo cha yote haya kunitokea ni mwanamke huyu. Huyu binti nilitokea kumpenda sababu babake naye amejitahidi sana kuingilia mahusiano yetu. Umeona? Mpaka ikaja ikafikia wakati nikajua labda ni pesa kwa sababu sina pesa. Umeona? Natafuta pesa bado nakuta mambo ni vile vile. Zaidi hapo pesa zikanipa jeuri, nikadharau ndugu zangu, binadamu mapungufu, umeona? Vitu kama hivyo, lakini kwa saizi nimeamua nitulie tu, niendeleze maisha yangu mwenyewe. Ndio hivyo.
Pole sana mdogo wangu. Yaani kijana mdogo kama wewe matatizo makubwa kama haya yakakupata.
Asante.
Da, kwani usioe tu?
Mapito. Kwa saizi unadhani kuna haja hata ya kuoa saizi? Kwa niliyoyapitia inatosha. Kwa hiyo yani basi nashukuru sana Mungu yani.
Ungeoa tu.
Hapana. Yaani wacha nikae tu hivi hivi niwe kama nilivyo kwa saizi. Niangalie tu maisha. Nashukuru.
Yaani Mungu akusaidie.
Karibu.
Karibu.
Asante, niambie.
Safi vipi?
Maisha vipi?
Shwari, karibu.
Asante. Hapa bwana ndo kwa mchungaji Agripa.
Bila shaka ndio penyewe.
Ndio hapa. Wewe nani yake?
Mwanaye.
Mwanae.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Ana wageni ni?
Hapana, ametulia tu.
Eti. Aha. Na mchungaji, nimeulizia hadi nimekuja kufika nyumbani kwako.
Ah, karibu sana. Hapa ndo nyumbani.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Yani kwa kweli hata siku nyingine wala usijali.
Ndio.
Karibu sana.
Da, nashukuru sana mchungaji.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Ndiyo. Kuna shida gani?
Sasa da mchungaji, kiukweli nimeangalia yani maisha nilionayo na Jinsi yanavyoenda bado sijapatia ufumbuzi zaidi, na nikaamua kwamba nije kidogo, itakuwa ni njia mojawapo ya kunifanya labda mimi niokoke.
Amen, amen.
Mimi
Kwanza nimeshangaa sana kukuona.
sijui lolote.
Ubarikiwe sana.
Nashukuru sana.
Hapa Bwana umefika. Tunachomshukuru Mungu kwa sababu vijana wa sasa hivi mupo kimwili sana, lakini Mungu inampendeza sana unapojitambua kama ulivyojitambua leo.
Ndio.
Ninafurahi sana kwa sababu ya kuonekana hapa nyumbani.
Ndio.
Kwanza sikutegemea kwamba ungeweza kufika mpaka hapa nyumbani. Najua kabisa kwamba kweli kuna kitu ambacho kimekugusa moyoni.
Kweli kabisa.
Kwa mfumo huu nina imani kabisa kwamba yale tuliyokuwa tunakuasa mara nyingi, nina imani yameshaingia kwako.
Ndio. Kweli kabisa mchungaji.
Nilikuwa nafahamiana sana na baba yako kama ulivyokuwa naona, japokuwa ulikuwa mtoto mdogo, lakini kwa kweli maisha ambayo ulikuwa nayo yalikuwa sio maisha, yalikuwa ni mabaya sana.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo yani mpaka ukaonekana hapa, nimefurahi sana sana sana. Tena Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana mchungaji.
Wazazi wako jinsi tulikuwa tunafahamiana, yani kwa kweli wameniachia hao watoto, wewe pamoja na kaka yako, kwamba kwa kweli niwe karibu na nyinyi, lakini mkajivuta kutokana na mambo yenu ya kidunia.
Ndio.
Lakini kama umeamua kuokoka ni jambo jema.
Sawa sawa. Nashukuru sana mchungaji.
Sasa basi ni kwamba maandiko matakatifu yanatueleza wazi kwamba huu wakati ni wakati wa kukesha.
Ndio.
Soma Marko 13 mstari 32 mpaka 37. Ni wakati wa kukesha kwa maana hatujui siku wala saa. Sawa kijana wangu?
Sawa sawa.
Hatujui siku wala saa Bwana atakuja lini. Inaweza kaa usiku, inaweza kaa asubuhi, inaweza kaa mchana, wakati wowote Bwana Yesu anaweza kaja.
Sawa sawa.
Sawa kijana wangu?
Ndio, ndio.
Yaani kwa jinsi ulivyojiona umeona jambo jema sana. Na tena ukisoma kitabu cha Mathayo 11:28 inasema kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo yani kwa kweli ninatambua kabisa kwamba wewe sasa umeshajitambua kwamba maisha niliyokuwa naishi yalikuwa sio mazuri.
Ndio, ni kweli.
Yalikuwa sio mazuri kabisa.
Sawa sawa.
Unapotambua kwamba mimi ni mkosefu mbele za Bwana, basi mrudie Mungu wako.
Nashukuru sana mchungaji.
Jumapili usije ukakosa kanisani.
Ndio.
Sasa nikuongoze sala toba, piga magoti. Utanifuatilisha kile nitakachokuambia. Sema, Mungu wangu, ninatubu dhambi zangu, ninakuja mbele yako, naomba unisamehe dhambi zangu zote, naomba uniandike jina langu kwenye kitabu cha uzima,
Mungu wangu, ninatubu dhambi zangu, ninakuja mbele yako zangu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Naomba uniandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
naomba jina langu liondoe kabisa katika kitabu cha hukumu.
Naomba jina langu uliondoe kabisa katika kitabu cha hukumu.
Amina.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana mchungaji.
Amina.
Nashukuru sana.
Jumapili usikose, maana ninakutegemea sana.
Ndio.
Kwa kweli ninaamini kabisa kwamba hii familia jinsi wazazi wako walivyoniachia, ninategemea kabisa kwamba tutakuwa karibu na tutaendelea kufundishana siku hadi siku.
Aha, sawa. Sawa sawa, nashukuru sana mchungaji.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Mimi nikukimbia mchungaji.
Haya, karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu, ngoja nikutoe kidogo.
Nashukuru. Sasa nakusumbua.
Pole sana na mihangaiko.
Asante dokta.
Naam.
Pesa yako nimeshaipata yote.
Okay. Tunashukuru Bwana kama umeipata, lakini kuna kitu fulani hapa ambacho kimeenda tofauti, inabidi tukubaliane na hali. Ujue katika maisha kuna bahati mbaya zinatokea, umeona, japo hatuziombei, ila kuna bahati mbaya ambazo zinatokea.
Sikuelewi. Bahati mbaya pesa nilishaipata.
Okay.
Pesa nilishaipata dokta.
Okay, na choweza kukwambia kwamba katika Kumfanyia huduma mke wako katika kumfanyia operation, bahati mbaya kapitiliza, ila mtoto yuko hai.
Unasemaje? Dokta?
Ndio hivyo.
Dokta, haiwezekani.
Tuongee basi.
Shwari.
Poa, ishi.
Kama kawa.
Poa. Niambie. Safi. Nakusikiliza.
Sio kwambia kitu kimoja. Bwana Edwin, si unanielewa?
Nakusikia.
Sote ni wanaume. Sitaki tufike mbali. Sitaki tufike sehemu tukosane mimi na wewe. Ila nataka nikwambie kitu kimoja. Naomba uachane na Colin.
Kolini, we chizi eh? Chizi eh?
Una uwezo wa kuniita chizi, lakini nataka nikwambie kwamba naomba uachane na Colin.
Ah, ngoja kwanza. Hiyo ngumu kwangu. Impossible, yani haiwezekani.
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 Haiwezekani.